Ramadan, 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 Ramadan.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Bado tunapeleka mausiku yetu, Allah tulipe thawabu. Naam. Tumesoma kipande cha juzu la 3 na robo takriban ya juzu la 4, lakini mtu ukirudisha kumbukumbu nyuma utagundua kuna baadhi ya aya zinabidi zitafsiriwe kiasi kizuri. Miongoni mwazo kuna kisa ambacho Allah tabaraka taala amekitusimulia kwa uzuri kweli, kwa urefu kiasi ya kwamba inabidi watu wawe makini kwacho. Katika Suratul Baqara kuanzia aya ya 243, Suratul Baqara aya 243, Allah anasema alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadhara almaut faqala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. Aya 243. Kwa Kiswahili haya maneno tafsiri yake ni hii: unawaona wale watu ambao wametoka kwenye vijiji vyao hali ya kuwa wako maelfu, watu ambao walitoka kwenye vijiji vyao hali ya kuwa wako maelfu. Ndio tafsiri ya aya. Kwa nini wametoka? Hadhara almaut, walikuwa wanaogopa eti mauti. Maelfu wanakimbia mjini kwao, wanaacha nchi yao kwa kukimbia umauti. Na ndio sote duniani tunavyoishi. Mtu atakimbia kwenye kijiji chake, anakubali kuwa muhamiaji kwa kukimbia nini? Njaa. Njaa uhalisia wake ni umauti, unaishi uko maiti hai.
Katika njaa. Ukiishi na njaa uko maiti hai, mwili unakuwa sio mwili wako. Na hawa watu wamekimbia, wakaamua kuwa wahamiaji, lakini wenyewe waliogopa umauti ambao pasenti nyingi ni kufa kwao. Sio kusema tu wameogopa umauti wa uhakika, waliogopa umauti ambao ni wa kudhaniwa. Sasa hapa kidogo katika hii aya kwa Kiislamu nadhani itakuwa ni mwanzo katika tarawih zetu zote kufasiri hichi kisa vizuri. Kwa hiyo tenga masikio ili ujizolee faida kemkem. Mtu anaweza kauliza swali, sasa hao watu kina nani, kwa nini wamekimbia, mauti gani? Kuna mtu alikuwa anataka kuwaua. Haya yote ndio kisa. Wana tafsiri wana maneno marefu, lakini si tuyafupize. Wanasema ni kisa ukitizama katika aya inaanza aya 243 kimeendelea kinaporomoka mpaka aya 252. Aya nyingi Sheikh, page mbili au karatasi moja na nusu katika Qur'ani inakuwa ni jambo ambalo linastahili watu kuwa makini. Hao watu ilikuwa ni watu wakati wa Mtume alikuwa anaitwa Hizqil. Kwa leo sisi tunaweza tukamuita Ezekiel, wanamuita Wakristo. Huyu aliwaambia watu wake waende kupigana jihadi. Aliwaambia inabidi kupigana jihadi. Waenda kupigana jihadi na watu wakubwa kweli, al-Amalika ni watu walikuwa wakubwa, sawa. Wao wakaona kwenda kupigana watu wagangi, watu wenye mili mikubwa mikubwa, ni kama kutafuta kifo. Wakamkimbia mtume wao, wakaacha mji, wakajendea. Allah akawapa darsa lizuri ambalo na sisi tulisikie. Faqala lahumullahu mutu, Allah akafika na waua wote. Allah akawaua wote. Wana tafsiri wanakuambia wamekaa katika kifo hicho mpaka wakanuka, wakaanza kunuka. Thumma ahyahum, kisha Allah akawafufua. Kisha Allah akawafufua. Hapa kuna darsa ni kubwa. Mtu akasikia kisa akasikia tu utamu wa kisa, lakini kuna darsa ambalo amelisema al-Imamu Ibn Atiya baada ya maneno marefu, mwisho akasema hivi: faamatahumullahu ta'ala thumma ahyahum liyaraw hum wa kullu man khalafa min ba'dihim anna al-imatata inma hiya biyadi Allahi ta'ala la biyadi ghayrihi. Ndio darsa hilo. Allah aliwaua ili akisha akawafufua ili wao wajue na watakao kuja baada yao sisi, kwamba anayeua ni Allah peke yake, hakuna mwingine. Fala maana li khawfin khaifin, fala maana li khawfi khaifin, li khawfi khaifin wala lightirari mughtar. Kwa hiyo hakuna nafasi ya mtu kuogopa.
wala mtu kujivuna, kujiona yeye ni yeye. Ukishajua kama Allah ndo anatuua sisi, utajikurubisha kwake na utafanya mambo aliyokuagiza, wala mambo ya uoga utayaweka pembeni. Kisha Allah kaendelea anasema, inna Allaha la dhu fadlin ala nnas. Sisi tunaogopa maisha, tunaogopa kufa, kana kwamba hatukufaga mpaka tunamkhalifu Allah alivyotuagiza. Sasa Allah anatuambia sisi kwamba yeye ana fadhila nyingi kwetu, walakinna akthara nnasi la yashkurun, lakini watu wengi hawashukuru fadhila za Allah. Kisha akafika na baada ya kuwafufua, walikuwa wamekufa mpaka muda gani? Walikufa mpaka muda gani? Tumesema muda gani? Mpaka wakanuka, mpaka wakanuka. Wanasema baadhi ya watu tafsiri kama kina Ibn Abbas ni kabila la wana wa Israeli la Kiyahudi mpaka leo katika ukoo wao au karufu kapo, au karufu kapo. Mmoja wao kama kikawia kuoga unasikia na katoka au karufu. Mmoja wao akijiachia bila kutumia mafuta uzuri unakasikia karufu, kwa sababu kila mtu ana karufu kake, hasa ikiwa ameacha kuoga. Na hawa jamaa karufu kao ni hako kwa wazee wao waliokhalifu nini? Jihadi. Ndipo Allah akaambia waqatilu fi sabilillah wa'lamu anna Allaha sami'un alim. Hivi sasa nendeni mkapigane vita na mjue kwamba Allah ni mwenye kusikia na mwenye kujua. Kisha Allah akatutolea mawaidha, man alladhi yuqridu Allaha qardan hasana fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Allah anauliza swali hilo, sasa jiandae kulijibu. Swali nasemaje? Ni nani atakaye mkopesha Allah mkopo mzuri, Allah amzidishie kumzidishia kukubwa? Unasikia hii aya tunaisoma hii Kiswahili kabisa, unasikia maana yake, lakini huenda la tuharrik sakina, kana kwamba kuna kitu chochote kwenye nafsi yako. Lakini aya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuisoma mbele ya maswahaba zake. Kuna swahaba mmoja mtukufu ikaanguka kwenye roho yake, ikamtishia usalama, akaizingatia kweli, akabadilika, akamfata Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, fidaka abi wa ummi ya Rasulallah, inna Allaha yastaqriduna wa huwa ghaniyun anil qard. Akamwambia Mtume, mimi niko tayari kumtoa fidia mama na baba mbele yako, wao wafe wewe ubaki. Hii aya inanishangaza, hii nisomee tena nisikie. Ni nani ambaye atamkopesha Allah mkopo, Allah amzidishie zaidi? Akamwambia sasa Allah anatuomba mkopo na yeye ni tajiri. Sikia hilo swali. Hili swali sio kwa kutaka kupinga aya kilojiki, lakini hili swali ni kwa kutaka kuweka katika vitendo aya. Ndio na sisi twastahili tuishi hivyo na aya, Sheikh. Unasikia aya, unajitahidi, unaingia kwenye akaunti yako, unaingia katika kesi lako pale pe umezilimbikiza, unasema aya zimenifika, unazichomoa Sheikh. Allah anatuomba mkopo. Mtume akamjibu, naam, ndiyo, yuridu an yudkhilakum aljanna bihi, Allah anakuombeni mkopo, anataka kuingizeni peponi kwa huyo mkopo.
Qala, huyu jamaa akasema hivi, fa inni uqridu rabbi qardan yadmanu li bihi wa liswibiyati aljanna, na kutangazia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nataka nimkopeshe Allah mkopo ambao ataniingiza peponi mimi na mke wangu na mtoto wangu, kuna binti. Qala naam. Mtume akamwambia leta mkono tuone. Akamwambia Mtume nipe mkono wako. Mtume akampa mkono, akamwambia niko na bustani mbili kubwa kubwa, moja kwa upande wa chini, nyingine kwa upande wa juu, zote nazitoa. Wallahi la amliku ghairahuma, na nakuapia Mtume, sina mali nyingine kinyume na hizo, na niko na mke na niko na watoto, tena mabinti. Ingekuwa tena wanaume wanaweza kujipiga mabinti. Qad ja'altuhuma qardan lillahi ta'ala, Allah Mtume nimemkopesha Allah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sikia Mtume alikuwa ni mpole na alikuwa ana huruma, akamwambia jalia limoja ni la Allah na lingine la familia yako. Akamwambia Mtume, nakushuhudisha kwamba lile lizuri zaidi, lile la kheri zaidi ndio ambalo nampa Allah, limekuwa na mitende 600. Mtume akamwambia idhan yujzika Allahu bihi aljanna, ukifanya hivyo Allah anakuingiza peponi. Yuko pamoja na Mtume wapi? Msikitini. Hii aya inasomwa. Huyo sahaba hamjawahi kumsikia. Nikiuliza jina lake sijui kama tutatoka hapa. Akaenda mpaka kwenye shamba lake hilo, bustani yake hilo, akakutana familia yake iko humo, kwa sababu bustani jinsi ilivyo, unakuwa na nyumba yako humo, unaishi humo na familia yako na mke wako na watoto zako. Huyu sahaba alikuwa anaitwa Abu Dahdah. Alipoingia kwenye shamba lake akamuona Ummu Dahdah na binti yao anaitwa Dahdah, wako humo wanapata raha na burudani. Akamtangazia waziwazi, ya Umma Dahdah, wewe na watoto zako ondokeni, tangu leo hili shamba si la kwetu. Unajua kisi Ummu Dahdah amejibu? Ummu Dahdah amejibu vizuri Sheikh. Ingekuwa ni wanawake wa leo angemwambia tupishie huko babu, unataka kujifanya mcha Mungu wewe, hiyo pepo uliumbiwa wewe, tutakula nini sisi? Hata Allah amesema usisahau tumbo lako, na aya zinatolewa katika sekta ya dini, wallahi watatoa aya za kujitetea. Lakini mwanamke wa kiswahaba, ndio maana wanawake walikuwa wakati wa Mtume Sheikh. Kuna wanawake wengine wa leo Allah aliwahurumia, hawakuwa wakati wa Mtume kwa sababu ya ubishi. Lakini hapa yule Ummu Dahdah akamjibu mume wake akamwambia, rabu habayuka barakallahu laka fima ishtaraita. Akamwambia mume wangu na kujuza kwamba kama ni biashara wewe na Allah umetajirika, umetajirika sha Wanasefu. Kama ni biashara wewe na Allah umetajirika sha, kwa sababu anajua kama biashara na Allah hakuna kuomba. Lakini sisi watu wa leo biashara ya mwisho ni biashara ya Allah.
kwetu sisi. Mpaka Imamu Ibn al-Arabi anakuambia hii aya watu wamegawanyika vikundi vitatu. Jisikize sasa na wewe uko kwenye kikundi gani? Kundi la kwanza katika hii aya ni kundi ambao walimtia Allah dosari, wakamkejeli Allah, wakatumia lojiki, wakasema laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqiru wa nahnu aghniya. Hili ndio kundi la kwanza. Kumbe Allah anakuwa fakiri, Allah na yeye anaomba mkopo. Kuna watu wanakejeli aya na hadithi, Sheikh. Kuna watu wakiona aya anatafuta gisi ya kuchekesha watu kwenye aya. Kuna watu wanarejesha hadithi eti kwa sababu zinapingana na akili zao. Kwa kila mtu ambaye ana tabia hiyo ya kupindisha aya au hadithi na kuzifasiri anavyotaka yeye na kuziacha, ameingia katika ile kundi la kwanza, na ni kundi la Mayahudi. Hii aya tutaisoma kesho inshallah. Allah anasema nimewasikia watu ambao wanamtia Allah dosari, wanasema ye Allah ni fakiri, wenyewe ndio matajiri. Allah amewasikia. Kuna watu Sheikh hawana uoga wallahi na Allah, na wakichunguza watu wengi ambao kuna shibe Ulaya wao katika hii hali. Aya nyingi ukiwaletea, hadithi nyingi ukiwaletea, mtu anafanya kejeli, anafanya mchezo. Kundi la pili ni watu ambao wamejua kwamba Allah anawaomba mkopo, kisha wakawa wabanizi, wakawa bakhili, hatoi mkono wake kila siku uko mabegani, uko shingoni, ukimuomba ya Allah, maisha ni mazito. Lakini sasa kundi la mwisho, kundi la tatu, liliposikia hii aya likaharakia sana kugusa katika mali zao yale ambayo Allah tabaraka taala amewajalia wakatoa, wakawa kama Ummu Dardah na Abu Dardah, akatoa kiwango kizuri ambacho kinaridhisha, hakusahau nafsi yake kujiwekea kidogo ambacho kitamuendeleza yeye na familia. Kisha nimekwambieni kwamba kisa kijaisha, usisikizi aya ziko hivyo, unajua kama kisa kimekwisha. Kisa kingaliki kwa wale watu ambao walitoka kwa kuogopa umauti, Allah akawaua wote. Hao watu katika aya ya 146 Allah anasema mnawaona lile kundi la watu wa wana wa Israeli baada ya Musa, walimwambiaga mtume wao, tutafutie mfalme kiongozi, tupigane jihadi kupitia yeye. Wao ndio walianza kumuomba Allah jihadi. Allah hajawapa jihadi, lakini wakaomba jihadi. Wanaambia nabii wao eti amuombe Allah awatumie kiongozi ambaye watapigana jihadi nyuma ya bendera yake. Allah akawalaumu, akamwambia mimi naweza kusimamisheni jihadi, lakini msipigani, mimi nakujueni watu. Ili linawahusu wakina nani? Watu wa leo. Kuna baadhi ya watu wanaombaga pesa. Mimi nikiona pesa mimi tatoa sana. Unaomba fitna? Usiombe fitna. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaambia maswahaba eti la tatamannau liqaa al-adu wasalu Allah al-afia, msikwage mnasubutu kumwomba Allah dua akukutanisheni maadui, muombeni Allah akupeni afya. Afya maana yake ni sio uzima afya. Afya maana yake ni kutopewa balaa, kutopewa mtihani, ndio maana afya. Wakabishana na Mungu. Allah akamwambia naweza kaupeni jani, mkakataa kupigana, wakabishana, wakasemaje?
Kwa nini tusipigani na tumeshafukuzwa kwenye vijiji vyetu na watoto wetu walichukuliwa mateka? Unaona wanadamu tu hiyo. Tunataka tujionyeshe na tuko wacha Mungu. Allah tabaraka taala akawasimamishia jihadi. Sikia kisi Allah anasema tawallau illa qalilan minhum, wakakimbia isipokuwa wadogo. Wallahu alimun bidhalimin, na Allah anawajua watu hofu. Mtihani ukaja kukamilika hapa, kisha kinaendelea. Walimuomba nabii wao nini? Walimuomba nabii wao mfalme, walimuomba kiongozi, kwa sababu jihadi haiwi mpaka kiongozi awepo. Ndio maana wenye wanapigana jihadi leo wanakosea, kwa sababu katika shurutu za jihadi kiongozi awepo. Nabii wao anaitwa nani? Nabii wao tumesema anaitwa nani? Hazqil. Huyu ni katika wale watu wa kwanza. Ibn Abbas anasema Mungu alisema wako wahum uluf, uluf ni maelfu. Ibn Abbas anasema walikuwa 48,000. 48,000. Wasikilizeni vizuri hii hichi kiwango, kisikilizeni vizuri. Na wengine wakasema alikuwa anaitwa Shamwil, nabii wao Shamwil. Kwa leo katika lugha zetu tunaita Samuel. Majina kanisani yako na asli Samueli. Sawa. Waqala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika, wakamuomba nabii wao Allah awape kiongozi, watapigana jihadi kwa kupitia bendera yake. Allah akamwambia nabii hivi, huyo kiongozi unaotaka nitakupa naye. Akamwambia chukua chombo cha ngozi, juu kilikuwa kinatundwa, wakawa wamekishona. Akaambia hicho chombo kiweke mafuta, mtu atakayeingiaga humu ndani kwenu pakatoka sauti katika hicho chombo, basi chukua mafuta umpake mkichwa, ndiyo kiongozi. Sasa kuna jamaa mmoja akaitwa Talut. Talut ameitwa Talut katika neno la Kiarabu tawili. Tawili maana yake nini? Kwa mrefu, alikuwa ni mrefu sana. Alikuwaga ana kazi mbovu sana. Kazi gani? Alikuwa na kazi ya kutengeneza ngozi ili mtu apate godoro au apate mkeka, busati, kwa sababu zamani walikuwa wanaikalia ngozi. Hata hizi busati zetu ni mangozi. Ndio kazi yake. Yaani anachukua mbuzi anachinja au ng'ombe, anachuna ile ngozi, anatoa zile nyama nyama, anaianika, anaitengeneza na maji ya chumvi, kisha anauzisha. Kazi ya udhalili. Kazi ya udhalili, sio kazi yoyote. Ndio kazi yake hiyo. Mtihani wa kwanza, mtu maskini ana kazi mbovu ndo awe kiongozi, aende kiongozi wa watu watajiri. Tena unajua kisi Allah aliwaita kwenye Qur'an, aliwaita hivi, alam tara ila almalai. Imam Qurtubi anakuambia mala ni watu ambao wana pesa, watu watukufu. Unawaletea kiongozi Talut, mtengeneza ngozi. Mtihani wa kwanza huyo. Mtihani wa pili zilikuwepo katika mzee Yakubu alikuwa na watoto wangapi? 12.
Katika watoto wa mzee Yakubu alikuwepo mmoja anaitwa Lawi, ndo mkubwa wao wote. Huyu Lawi, manabii baada ya watoto wa mzee Yakubu 12, manabii Allah alikuwa anatuma kwenye ukoo wa huyu Lawi. Hata Musa na Haruna ni katika ukoo wake. Hivyo ndio kisa walivyozoea. Akisha wafalme Allah alikuwa anatuma kwa mtoto wa nne wa mzee Yakubu anaitwa Yahudha, yule ambaye alikuwa mgomvi wa Yusuf akahamasishwa mtume kwenye kisima. Kwa hiyo ni kama tu hivi kisi unaona Saudia, mfalme na mufti ndio kisi ilikuwa nabii ambaye yeye ndio kiongozi wa dini na mfalme ambaye ndio kiongozi wa dunia. Sasa tatizo pelipo la lingine, huyu Talut hakuwa katika huyu ukoo, hakuwa katika ukoo wa Lawi wa viongozi, wala hakuwa katika ukoo wa Lawi wa manabii, wala ukoo wa Yahudha wa viongozi. Yeye alikuwa katika ukoo wa Binyamin. Binyamin si mnamjua, ule ndugu yake ya Yusuf. Hapo ndo akasema hapa haiwezekani, hata ardhi igeuke mbingu, hatukubali huyu kuwa kiongozi wetu, ana dosari nyingi. Dosari ya kwanza, hana pesa. Dosari ya pili, kazi yake mbovu. Dosari ya tatu, si katika ukoo ambao tumejua wa mitume na ukoo wa viongozi. Ya msije umeomba kiongozi, Allah anatunukulia, wanambisha Allah, anna yakunu lahu almulku alaina wa nahnu ahqqu bilmulki min, atakuwa vipi mfalme na sisi ndio tuna haki ya ufalme kuliko yeye? Kisha wakatoa vigezo hivi viwili, walam yu'ta sa'atan min almali. Kigezo cha kwanza, astahili kuwa kiongozi, hana mali. Qala inna Allah astafahu alaykum. Sikia hoja ya mtume. Ye mtume akutazama kwenye mali, ukoo, nini, urithi. Na hii watu wa Islam ndio iwe ni hoja yetu. Hoja umetoa wenyewe ni ya kiakili. Na watu wengi wa leo ukiwapelekea sheria wanakuletea akili. Majibu, sikilizeni majibu ya mtume. Inna Allah astafahu alaykum. Allah ndo alimchagua. Yakana kama mtume atuambia hivi, Allah akichagua kitu, Allah akisema kitu, hakuna kauli nyingine. Wazadahu bastatan fil ilmi wal jism. Kisha basi hata tukitumia lojiki tutakutana huyu anatushinda elimu na mwili. Elimu hiyo haina ubishi, mtu akiwa na elimu ndio anastahili kuwa kiongozi. Lakini mwili sasa, hapa kidogo ulama kuna maneno. Na mwili kweli unatazamwa, yaani mtu mpaka awe na mwili mkubwa, mpaka mtu awe amejaa, ni sifa. Imam Qurtubi anaimba shairi, anasema qad adhuma al-ba'iru bighairi rubbin, mbona ngamia ni kubwa haina akili? Kinachotazama sio mwili. Hapa mwili uko na kusudiwa ni ushujaa, roho ilikuwa ni ngumu. Kuna wakati unakutana mtu jismuhu jismu al-ibil wa aqluhu aqlu tayr, ana mwili wa ngamia lakini ana karoho kandege. Inabidi maanake kinachotazama sio mwili mpana tumbo, kinachotazamwa ni roho ambayo imejidhatiti. Hata mtu ana kamwili kadogo, kifungua tarikhi za ulama utakutana wadogo wadogo, Sheikh Ibn Baz. Kimtazama Ibn Baz hivi unaweza ukamjua ni mtu yuko naomba omba, saidia papa. Ibn Uthaymeen ukimtazama unaweza ni mtu saidia papa, mtu kuna mwili mdogo lakini roho ni nzito. Cha muhimu sio kwenda kwenye gym unavimba, akisha tarawih unatetemeka.
Muhimu ni hii roho iwe ina uvumilivu wa ibada. Imamu Qurtubi anakuambia inavyodhihirika hapa Allah kumsifu kama Talut alikuwa na elimu na mwili. Mwili hapa ni roho. Akatoa ushahidi mzuri sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa kwenye sakaratul maut, walimuuliza wake zake wakilia sana, wakiona dunia haifai, anakufa mtume na si tufe. Wakamwambia Mtume, nani mke wako ambaye atakufuata kwa kwanza kabisa? Mtume alisemaje? Aliwaambia mwenye mkono mrefu. Wakaanza kupimishana mikono mirefu, nani ana mkono mrefu? Kumbe Mtume hakusudii mkono mrefu. Imamu Qurtubi anasema rahimahullah, eti fakanat Zainab au awwaluhunna mauta ulahunna mauta, wa kwanza alianza kufa baada ya kesi Mtume ilikuwa ni Zainab. Kwa nini? Hakuwa mkono mrefu? Liannaha kanat ta'mal. Zainab alikuwa na biashara. Katika wake Mtume aliyekuwa na biashara alikuwa ni Zainab. Alikuwa anajihudumia na anatoa sadaka nyingi. Kaandika Imam Muslim hadithi hiyo. Kwa hiyo hapa cha muhimu ilikuwa ni roho ya Zainab, sio eti mkono mrefu. Alikuwa na roho ngumu inabeba mazito katika ujumba, kisha anajitolea sadaka na kuhudumia familia. Huyo ni Zainab. Kwa hiyo na Allah akimtuma mtume atazame hayo, atazame mtu mwenye mwili mzuri, mwili mpana. Kwa hiyo tusipambane sana na kujihimiza na kusafisha miili yetu. Naam, sio jambo la haramu, lakini tupambane sana na roho ziwe ngumu katika ibada ya Allah, ziwe na subira. Kisha Allah akatuhadisia habari za vita yake. Waqala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi an ya'tiyakum tabutu. Dalili ya kwamba ni mfalme atakuleteni sanduku. Tabutu ni sanduku anazika kwalo Wakristo. Mtu akachukua katika hii aya dalili ya kuzika kwenye sanduku, lakini hamna hiyo dalili. Aya ikazungumzia mambo mengine, sio mambo ya kuzika. Sitaki kuyazungumza yote, lakini naenda haraka haraka. Nilipokusudia ni hapa katika aya 249. Hapa ndipo panatuhusu sote, tupasikie. Falamma fasala Talut biljunud qala inna Allaha mubtaliikum binahar. Sasa wanaenda kupigana vita, wanaenda kupigana vita kwa sababu walikufa kwenye vijiji vyao. Sikilizeni vita hii, vita ni mawaidha kwetu sisi ambao tumekuja kupigana vita hapa Ulaya. Tuko katika vita sisi Ulaya. Tena vita yenye tuko Ulaya ni ngumu sana kuliko hii ya jamaa ya mapanga. Ndio maana naomba unifuate vizuri, hichi kisa kimeniathiri na hali yetu kwa yenu. Inna Allaha mubtaliikum binahar. Mtume akawaambia hivi, mtapewa mtihani wa mto. Mtihani wa nini? Wa maji. Sisi tumepewa mtihani wa nini? Wa pesa. Sosiale ndio mtihani wetu, na wengine tuna kazi ndio mtihani wetu. Unafanana na mto. Walikuwa ni wangapi? Ni wasahau, wahum uluf. Hamkumbuki idadi yao, 48,000 Sheikh. Faman shariba minhu falaysa minhu. Wana kisimu kwa mtihani, wakatoka masafa marefu sana, pako jua likali sana, akisha hamna maji. Wakamwambia mtume wao, tunakufa na kiu, muombe Allah dua atupe maji. Ndipo mtume wao akamwambia, Allah atakupeni mtihani, mbele kuna mto, lakini huyo mto kana kwamba unatoka peponi Sheikh, wa maji mazuri sana masafi, akisha kuona kaubaridi kwenye jua likali sana. Mtihani upi? Faman shariba minhu falaysa minni.
hakuna kunywa. Atakayethubutu kunywa hayuko pamoja nasi katika vita. Waman lam yat'amhu fa innahu minni, na atakayeacha kunywa huyo atakuwa miongoni mwetu. Illa man ightarafa ghurfatan biyadihi, isipokuwa labda, kwa sababu kiwi ni kikali, unaruhusiwa kuzoa mzoo mmoja basi, sawa eh? Wakawa wamefika katika ule mto sasa, kiwi unasikia koromeo ikapasuka kwa kiwi, acha unaambiwa uzoe tonge limoja. Pagumu hapo Sheikh. Wallahi Imam Qurtubi ametema cheche hapa mpaka nikasema naam, ni sisi tumsikize. Anasema hivi, kundi zikawa kundi tatu katika maji, kundi zimekuwa tatu. Kundi la kwanza wamefika wakasema, wallahi tunakunywa, watu wachie ulofa huu, si ulofa kwa tuletea watu kuna kiu eti wasoe mzoo mmoja, wakanywa kana kwamba ni ngamia zenye kiu. Ngamia kunywa kwa maji na inaweka, wakanywa mpaka wakaweka nyingine. Kundi la pili likasema la, sisi hatutokunywa waziwazi kama wale, lakini sisi tutafanyaje? Tutakunywa mengi, lakini kwa uficho uficho, kwa wakanywa. Tizameni hizi kundi, ndivyo jinsi na sisi tulivyo hapa. Na kundi la pili la mwisho la tatu likazoa tu mzoo mmoja likaacha. Ndio hapa utaona kuna watu dini ameiacha waziwazi, wala aogopi hata tena, anajivuna, anaenjoy kwenye hali yake hiyo iko yemo ya kuiacha dini kabisa, wala kukatalii. Anakwambia mimi ndio nilivyo, mimi ndio huyo, sitaki kufanya unafiki. Na kuna wengine wanakuwa kwenye dini lakini nusu nusu, hajulikani, mara yuko huku, mara yuko huku, ndo hao. Na kuna wengine wameshikilia dini wakatulia. Tumsikie sasa Imam Qurtubi ajisemee mwenyewe, anukuu kwa baadhi ya watu. Kwanza anukuu kwa Mtume. Mtume akatuambia hivi, hasb almar'i luqaimatin yuqimna salba, mwanadamu jitahidi tonge ndogo utumie zitakuendeleza katika ibada. Kila sana, hiyo ndio tabia yako, kula sana utakuwa unashindwa kufanya ibada. Ndio maana Mtume akatuambia tunakula kidogo ili tuweze kufanya ibada. Kwa hiyo watu wenye tabia kula sana mpaka ibada zikawashinda wanaingia katika hii aya. Imam Qurtubi anaendelea anasema, hadhihi alaya, hii aya mathalun darabahu Allahu lidunya, ni mfano. Hii aya ukichunguza vizuri kisa ni mfano wa dunia. Allah akafananisha dunia na mto wa maji. Washaribu minhu walmailu ilaiha walmustakthir minha. Katika mto utakutana kuna wenyewe wanakunywa kabisa, wanakunywa hawajipi, yani manake hawajiweki nyuma. Na kuna watu wengine wameikaa kwenye mto kana kwamba ni kwao, na kuna wengine wakakithirisha, lakini kuna wengine wameacha kunywa isipokuwa kidogo, na kuna wengine tena wakaipa nyongo dunia. Hii ndiyo hali ya dunia na watu wake. Kwa hiyo jitizame wewe katika hii dunia, ni katika wale watu wenye kunywa sana, ni katika wale watu ambao wameikalia kabisa dunia, hawaoni kinyume nayo, Au ni katika wale watu wamepunguza. Ndio muradi wa kisa, na ndio mara kwanza kabisa katika tarawih zetu tunakifasiri katika huyu utulivu na hii pumzi. Tuende katika aya nyingine kwa kifupi, kabla ya kwenda kwenye aya nyingine. Allah amesema hivi, fasharibu minhu illa qalila, wenye walipasi mtihani wadogo sana. Walikuwa ni watu wangapi? 48,000. Katika ile 48,000 Imamu Qurtubi anakuambia watu 37,000 wamekunywa maji vizuri kabisa, wanauoga. 37,000. 37,000. Walibaki wangapi? Ilikuwa 47,000. 48,000, ilibaki 11,000. Na wale 11,000 kuna ambao yani wale 37,000 ni wale walikunywa waziwazi wakajionyesha, maana sisi ndio hawa. Ndio unasikia mtu Muislamu anasikia zake muziki hapa, hana uoga kusikia muziki, akwambia mimi sitaki kuonyesha niko haja tia niko shehe, mimi ndio najisikia zangu kama muziki, najipa raha zangu. Ndio hawa 37,000. Sasa katika wale waliobakia 11,000 wale, kuna wale ambao wamekunywa wanajificha. Sasa wajificha mbele ya Mungu sana, anakugundua, wakakamatwa, wakabaki watu wale waliopiganaga vita Badri. Walipigana vita Badri watu wangapi? Vita Badri watu ni wengi sana. Hii ni vita Khandaq. Ya vita Badri ni wangapi? Nimesahau. Allah ametuashiria kwenye aya ya leo katika sura Ali Imran, qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafira. Mko na mawaidha kwenye kundi mbili zimekutana nazo, kundi la makafiri na Waislamu. Hii ni vita ya Badri, watu 300, watu 300 na ziada. Katika watu 48,000 watu ambao hawakunywa maji watu 300. Na hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba watu wengi wanafanyaga uvuvi. Ukifanya hesabu ya watu wanaoshikilia dini yao mpaka leo Ulaya wanasabilika. Maanake hii ni idadi ya vita ya Talut iko sawa sawa na idadi ya vita ya Badri. Sio kama ndio wapigana Badri, ile idadi inawafikiana na wale wapigana Badri. Ama aya nyingine kwa leo itakuwa ni kisa cha Ibrahim. Hichi kisa cha Ibrahim tuliwahi kuipiga, si kumbuka kama ni Taraweh au ni darsa fulani tumewahi kuizungumza, na kizungumza kwa maksudi kwa sababu kiko na tatizo, watu wa lojiki wanaweza wakakitumia katika kutengenezea batili zao. Wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhyi almauta. Ibrahimu aliwahi kumwambia Mola wake, nionyeshe jinsi utakavyofufua wafu. Hapa Ibrahimu anaomba burhanul muayana baada burhan almubayana. Sawa? Ibrahimu anaomba ushahidi wa kuona baada ya Allah kumpa ushahidi wa kuzingatia. Sisi Allah anataka tufanye nini? Allah anataka sisi tukubali bila anasema, bila kuona, si ndio hivyo? Alladhina yu'minuna bil ghaib, ndio wacha Mungu au tumwasifia. Allah anataka sisi, ukisikia tu Allah amesema ndio, ukisikia mtume amesema ndio. Vile vile kama Bakari Siddiq wakati Walipompinga mtume kwamba ameenda Isra na Miraj, walipomfuata Abubakar Siddiq wakamwambia, sikia rafiki yako anasema kwamba ameenda Palestina na hivi leo yuko pamoja nasi, usiku wa jana kaenda na leo tuko pamoja naye. Abubakar amesema kama amesema ni kweli, na sisi Waislamu wote tunastahili kuwa tu hivyo. Kama Allah amesema ndivyo kisilivyo, wote viweza, ndio Allah amesema, mtume ndio amesema, basi. Sasa lakini Ibrahimu hatufundishi hivyo. Allah nionyeshe jinsi utakavyofufua wafu. Allah akamwambia aje Ibrahim, hawalam tu'min, hauamini. Ibrahim akasema aje, bala walakin liyatma'inna qalbi, mimi naamini, lakini nataka roho yangu itulie. Si ndio watu walioshika wanataka gaya wanajikatalia zao adhabu za kaburi kwa sababu hawajaona. Wanaweza kuchukua dalili hapo kwa Ibrahim, wasema hata Ibrahim alifanyaga, sisi kitu hatujaona tukubali, lakini hawana dalili, kwa sababu Ibrahim ukisikia swali lake alimuuliza Allah, alam tara, anasema Allah, wa idh qala Ibrahim rabbi arini kaifa. Ndio kisa aliuliza swali kaifa. Kaifa mkiswahili ni nini? Kaifa maana yake vipi? Ibrahim anamwambia Allah, vipi? Nionyeshe vipi, yani nionyeshe sifa utakayofufua kwayo. Hakumwambia kwamba Allah nionyeshe vitu utakavyovifufua, nione kwa macho. Alimwambia kaifa, nionyeshe sifa, namna jinsi utakavyofanya ili wafu wafufuke. Kwa hiyo aliuliza kaifia, sifa, hakuuliza kitu. Sio, mnanielewa? Watu walioshike leo wanakataga dini kwa sababu hawajaona, wanataka waone kwa jicho, si ndio hivyo? Lakini Ibrahimu yeye hakumuuliza Allah aone kwa jicho, alimuuliza amuoneshe jinsi atakavyofufua. Ewa, nataka nione jinsi vitu vitafufuka. Na ndio maana hata Imam Qurtubi anasema Ibrahimu mpaka amuombe Allah hilo jambo ni kwa sababu aliwahi kuona mzoga umekufa, kisha huyo mzoga minyama ya baharini imekula kiwango na minyama ya baharini kala kiwango kingine. Ndio Ibrahimu akatamani aone hichi kitu kitarudi aje. Anakubali kama kitarudi, lakini kinarudi aje? Sifa ile sifa, nataka nione ile sifa jinsi kitarudi. Hivi vishakula na hivi vishakula, sasa nataka nione. Hata hao vijana wanakataa adhabu za kaburi wanatoaga hiyo hoja, wanasema aje mtu ataadhibiwa kwenye kaburi, kwa mtu alikufa na moto, alikufa kwenye ndege, hakuna nyama hata moja inaonekana, aje adhabu ya kaburi ni ipo? Ndio Ibrahim akaona hivi vipo huko, nataka nione Allah vitarudi aje. Ndio Allah akamwambia chukua ndege ngapi? Arba'atan min at-tayr. Ndege ngapi? Ndege nne. Imam Qurtubi anakuambia hizo ndege nne palikuwa jogoo na ndege tausi na njiwa na kibombobombo. Akaambia chukua vichwa, chinja chinja, chukua vichwa ubaki nayo kwa mkono wako. Akishachukua miguu weke kwenye mlima, mikono weke kwenye mlima mwingine, mabawa kwenye mlima mwingine, upande wa kulia, upande wa kushoto kwenye mlima mwingine, tumbo kwenye milima mwingine. Fasuruhunna ilayhi thumma ja'ala ala kulli jabal, kila viungo weka kwenye mlima. Thumma du'uhunna yatina kasana, vite sasa tena ukiviita uashirie na kichwa, siko na vichwa. Akichukua kichwa cha njiwa akaita kibombobombo hakiji, lakini akichukua kichwa cha jogoo akaita jogoo, pale pale jogoo viungo vinakuja. Anasema Imam Qurtubi eti vikawa vile viungo vinajikusanya vinakuwa kile kitu kinakuja bila kichwa.
Jogoo inakuja inatembea bila kichwa. Sababu ndio kuna kichwa mkononi, anaiweka, anaweka kile kichwa katika ile jogoo. Kita ndege na yenyewe kaja ambaye ni njiwa, kuita kibombobombo na chenyewe tausi na yenyewe kaja. Hii aya tuko Islamu inatupa mawaidha kuhusu kuamini Allah. Leo wazungu wanatufanyia vitu ambavyo viko juu ya maelezo. TV, unamwona mtu alishaga kufa zamani, yuko anasema kwenye TV, anatoa mawaidha kwenye TV, alishaga kufa. Qari'ul Quran anasoma kwenye TV, alishaga kufa. Aje leo tunaendelea tunakataa adhabu za kaburini. Allah, kuna aya tumeipitia huko kwenye juzu la pili inasema wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya, mtu aliyeuliwa kwenye njia ya Allah useme amekufa. Imam Qurtubi anasema ahyaun amwat, amekufa lakini kwa hai. Hapo hapo Imam Qurtubi anasema ikiwa kwamba Allah watu walikufa vizuri anawageuza hai, akiwaruzuku, akiwaneemesha, basi na watu wabaya wanakuwa hai na Allah anawaadhibu. Kwa hiyo hii aya katika kisa cha Ibrahim inakuja kuvuta mambo ambayo tuko nayo mengi sana sisi wa leo, tukiambiliwa qala Allah qala rasuluhu, tunaleta unaona unaona unaona, hata akili inakataa. Akili inakataa. Kwa hiyo tukatae dini wenyewe. Tumalizie aya mbili za mwisho fupi fupi. Kuna aya Allah Tabaraka wa Taala anasema ayawaddu ahadukum, katika aya 266, ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhili wa a'nab, hivi mmoja wenu anaweza akatamani awe na bustani ya mitende na mizabibu, ndanimo kuna mito, kuna matunda tofauti, ndio kitega uchumi chake kikubwa. Kisha tatizo akawa mtu mkubwa tena hawezi kupanda lile shamba lake, na ana vitoto vidhaifu, kisha kile kitega uchumi kikaunguzwa. Mmoja, kuna mtu anatamani hiyo, yaani maana yake wewe umefanya kazi yako katika ujana wako, ukatumia nguvu sana, ukatumia mshahara, ukasema kwa sababu ya pansio, ushakuwa mtu mkubwa, ule pesa wako walikusanyia walikupa, unasema sasa mimi naacha Ulaya naenda Afrika sasa kula pansio yako, na mtoto wako umesafiri nao, mtoto mdogo mdogo, umeoa umechelewa, ushakuwa mzee, hautazaa tena. Kuna watoto wadogo wadogo, unaenda Afrika sasa kula maisha yako, walikusanyia pesa yako, kitita chako cha pesa, mashallah, unafika Afrika na kiba cho. Kuna mtu anatamani kuwa hivyo? Ndio Allah anatuuliza swali hilo kwenye aya 266, ndio swali ile ametuuliza Allah. Kuna mtu anatamani kuwa hivyo? Sisi tuambie Allah hamna. Bora basi niwe kizemba mimi mwenyewe, lakini watoto zangu wao washakuwa wakubwa, lakini watoto zangu bado wangaliki wadogo. Nitaumia mara pili. Mimi mwenyewe naumia na kuwaona watoto wako vibaya inaumiza zaidi. Ndio maana utasikia watu wanakuambia Waafrika, na mimi kitu kinachoniumiza sana ni njaa na kuona jinsi watoto zangu wanateseka. Inaumiza sana. Bora uwe peke yako, lakini na watoto wanapoteseka inaumiza sana. Mpaka mwingine anakuambia ukipata familia yako ukiwa na uwezo itume basi Ulaya, wewe baki pambana, lakini iende Ulaya. Sasa wakikusahau watajiju, lakini wawepo. Kwa hiyo watoto wanakuwa wanaumiza sana unapowaona katika hali nzito. Sasa Allah anasema kuna mtu anatamani awe hivyo? Jibu Allah, hakuna. Sasa Allah anakuambia uhakika wa hili sikusudia hayo mnapigania duniani ya kufilisika pasio. Miche nakusudia ni mtu alifanya tu ibada twake tuzuri. Ramadhani tumekaa mashaallah tarawih, Tuko vizuri, tunaswaumu, kisha mtu unakuja kutuchafua baada ya Ramadhani. Mfano wako ni mfano wa mzee. Kwa hiyo watu wa Kiislamu, ibada zetu tuzichungilie, tuzibungebunge, tuzihifadhi. Na katika vitu ambavyo vinaharibisha ibada, mtu anasema sisi tunajua kwamba innal hasanati yudhhibna sayiat, vizuri ndio vinafutaka vibaya. Bado leo mnatuambia kama vibaya vinafuta vizuri. Sisi tunajua kama mtu akisali tarawih zake, mtu akifanya hija zake hazivutiki. Naam, ni sahihi, lakini kuna vitu, kuna baadhi ya maasi huwa yana tabia kuvuta ibada. La kwanza ni lile Allah alimwambia Mtume kwenye Qur'an, la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Ya Mtume, pamoja na ibada zako zote ukifanya shiriki na vuta zote. Hiyo ndio ya kwanza. Ya pili, utesi. Utesi ni katika ibada, ni katika maasi yanakula mema, yanavuta. Kwa pale Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, mnamjua aliyefilisika alikuwa navyo vikaomba. Wakamwambia ni mtu mwenye alikuwa na pesa yake ikaomba. Mtume akamwambia sio huyo, atakuja siku ya kiyama yuko na swala nyingi, ibada nyingi, swaumu, lakini amemteta huyu, amekula mali ya huyu, akamtukana huyu, akafanya hivi na vile, huyo ndio amefilisika wa ukweli. Tumalizie aya ya mwisho, ndio aya ambayo tumeanzia leo katika tarawih yetu. Hapa tunafasiri aya za jana. Hii aya napenda kuichukua mara nyingi. Leo naichukua kwa sababu nimeona kwa Imamu Qurtubi kitu kipya. Lilfuqara alladhina uhsiru fi sabilillah, aya 273. Mafakiri ambao uhsiru fi sabilillah, wameziwiliwa katika njia ya Allah. La yastati'una darba, hawana uwezo hata wa safari, kwa sababu ukisafiri unakuwa na uwezo. Hata kusafiri hawana tiketi. Lakini wajinga wao wanasema kwamba ni matajiri. Kwa nini? Wametosheka. Utawajua kwa alama zao. Imamu Qurtubi anakuambia alama zao, hao watu walikuwa na nguo mbovu. Kuvaa nguo mbovu ni katika dalili ya ufakiri. Kisha Allah akawasifu kwenye sifa moja kubwa sana, eti hawaombaji. Hii ni sifa kutoka Uislamu, jumhur min almuslimin, wengi katika Waislamu leo tumeiacha. Ni katika akhlaq, ni katika khuluq. Allah ameizungumza tabia njema ya kutoomba omba. Kisha mtu mmoja akaja kwa Mtume akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi sina, naweza nikaomba? Mtume akamwambia labda uwaombe watu wema. Hauna hicho. Unaweza ukaomba watu wema ukiwa hauna. Kwa hiyo kwa Uislamu hawa maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam au Allah tabaraka taala katusimulia habari zao kwamba walikuwa tabia yao hawaombi. Inshallah tuishie hapo, kesho tutaendelea na juzu letu la leo. Tutagusa katika vita ya Uhud, kwa tutaigusa, lakini tutaigusa vizuri zaidi inshallah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kwenye Zoom kama kuna maswali.
Naam Sheikh.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi.
Naam Sheikh, nilitaka nikuulize swali. Kuna mtu alinirushia swali lake nimuulizie. Anasema ya kwamba yeye yani ni binti ambaye ni muhuni kwa ufupi.
Eti aje
Huyo binti anasema ni muhuni.
binti muhuni.
Aha. Anakunywa pombe, ni mlevi huyo, hasali. Unasikia Sheikh? Sasa anasema ya kwamba hasali alafu ni mzinifu anasema.
Kuna pombe sana. Naam.
Sasa anasema ya kwamba yeye hawezi kufunga wala hasali kwa sababu Mwenyezi Mungu hajampangia, hajataka aache yote hayo. Siku Mwenyezi Mungu akitaka anaweza akayaacha, na hata akiyafanya kwa sababu ya watu kumshauri anaweza akayafanya pa mwezi mtukufu Ramadhani, lakini baadaye baada ya mwezi ukiisha akarudi tena kuyafanya. Sasa anakuwa hajafanya vyema, anakuwa amefanya kwa sababu ya watu wamemfahamisha. Vipi hukumu ya mtu kama huyo, shehe wangu? Barakallahu fik.
Wayak. Anasema fanya kwa sababu Allah ndo anataka afanye, ndio maana hataki kuacha. Lakini nadhani kwamba akiacha, tunakubaliana sisi wote kama akiacha itawezekana, akiacha inawezekana, na hapo atakapoacha ikawezekana, ndio Allah ametaka. Na hivi hataki kuacha na haiwezekani, basi na Allah hataki aache. Ni sisi hao wanadamu, chango cha Allah siku ya Kiyama, ya bani Adam inama hiya a'malu, enyi wanadamu, ni vitendo vyenu hivi nimevihesabu nikavihifadhi, kisha nitakupeni, nitakulipeni kwavyo. Faman wajada khairan falyahmadillah, ukikutana ni khairi basi mshukuru Allah. Waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsa, ukikutana kinyume na hivyo laumu nafsi yako. Kwa hiyo dada yetu aharakie sana kuyaacha hayo maovu, asiji kufikia siku atalaumu nafsi yake, nafsi yake tu hiyo, wala sio na ujanja wote, nafsi yake hiyo. An-nafsu katifli, mwambie hii nafsi ni kama mtoto mdogo, ukimwachisha ziwa mapema kabisa anaacha. Na nafsi ukikataza maasi mapema kabisa, ungaliki kijana, inaacha shekhe. Na pia mtoto ukimdharau ukasema Allah hajataka aache ziwa, Allah hajataka aache ziwa. Mtoto wako ashakuwa miaka 2, mwachie ziwa, analiaga sana. Allah hajataka aache ziwa, atanyonya mpaka kwenye ukubwa, atanyonya mpaka kwenye miaka 20. Hakuna unanyonya ziwa, anaonyesha kwa mtu mkubwa, niacheni jinyonyee. Na yeye atajikutana ingia kwenye kaburi lake, yuko anafanya maasi. Mbona uko unafanya hivi? Allah ulikuwa hujataka. Hii ni hoja ya Ibilisi, Sheikh. Ibilisi ndiye alimwambiaga Allah eti Rabbi bima aghwaytani. Siku ya Kiyama Allah anamlaumu Ibilisi, kwa nini unakuja na maasi? Atamwambia bima aghwaytani, wewe ndio unipoteza Allah, wewe ndio unipoteza. Ibilisi, ulikuwa una uwezo wa kufanya tauba, mbona hukufanya tauba? Allah anakupoteza bila nafsi yako na yenyewe kuchagua, na wewe umeenjoy katika kupotea kwako. Ukiacha kuenjoy katika kupotea kwako ukawa sawa, inawezekana. Kwa hiyo aliposema neno lake kwamba anaanza kaacha kwenye Ramadhani, lakini akarudi baada ya Ramadhani, hiyo sio vizuri. Tunamwambia hivi pia anaweza hii Ramadhani ikawa ndio ya mwisho yake, yani ndio umri wake wa mwisho ni hii Ramadhani, anakufa katika hii Ramadhani. Inawezekana akiwa ameacha katika hii Ramadhani akawa amekufa, na kuacha kwake kule ikawa ni tauba nasuha, kumekamilika shuruti, basi amekufa vizuri, hajui siku yake atakufa. Kisha akasema neno lake, watu wamenasihi sana, nikiacha nitakuwa nimeacha sababu ya watu. Yeye hajui kwamba Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, inna mimma adraka annasu min kalami nubuwa idha lam tastahi fasna ma shi'ta. Katika maneno ya hikma ya watu Kana kwamba ni maneno ya mitume. Kama huoni haya, fanya utakalo. Ikiwa kwamba humuogopi Allah, basi watu waogope. Macho ya watu yana nafasi na yenyewe mbele ya Mungu, anayapenda. Allah atawaingiza watu peponi kutokana na macho ya watu, wengine atawaingiza motoni kwa sababu ya macho ya watu. Jeneza limepita wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakalisifu watu, Mtume akasema wajabat. Lingine likapita watu wakalitusi, Mtume akasema wajabat, imelazimika. Walipomuuliza Mtume akasema la kwanza imelazimika liingie peponi kwa sababu mmelisifu, na la pili imelazimika kuingia motoni kwa sababu mmelitusi. Antum shuhadaullah fi ardi, nyinyi mashahidi wa Allah, nyinyi mashahidi wa Allah. Kwa hiyo ajitahidi watu wamseme vizuri, basi asifanye kwa sababu ya Allah, afanye kwa sababu ya watu, kisha kwa sababu ya Allah itakuja taratibu. Sio Allah ndo hamuogopi na watu tena waogopi. Eti mimi siogopagi watu, mimi sitaki kuwa mnafiki, mimi ndo huyu. Unafanya vibaya. Na ndio maana Mtume akasema watu wangu, umati wangu watasamehewa wote isipokuwa watu wanafanya maasi wa kudhihirisha, watu wajifiche, hawa wasamehewi. Lakini wale wenye watajificha bana, kweli mimi nikiwa na watu najificha, kwa watu yaani si unafiki yule. Wewe ni bora kuliko yule ambaye anajidhihirisha mbele za watu, kwa sababu wewe unaweza kusameheka kwa mbele za watu unayaacha, lakini ukiwa peke yako unayafanya, unaweza kusameheka. Lakini huyu Mtume akataa, anasema kullu ummati muafa illa almujahirun. Hayo maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi sahihi. Umati wangu wote utasamehewa isipokuwa wenye kudhihirisha. Wallahu a'lam. Allah ndio zaidi. Kama mtakuwa na maswali na hapa karibuni. Naam. Naam. Yaani shaka. Kuna shaka. Sawa, swali zuri. Sasa na mitume kuna shaka. Wa idh qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min qala bala. Je, mitume kuna shaka? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumtetea Ibrahim, akasema maneno, swali lako lizuri mashaallah. Akasema maneno haya, nahnu ahaqu bishakki min Ibrahim, sisi, Mtume Muhammad anasema tuna haki ya kushakia kuliko Ibrahim. Idh qala rabbi arini, kwa sababu Ibrahim amesema Allah nionyeshe utakavyofufua wafu. Sisi tuna shaka kuliko Ibrahim. Wayarhamu Allahu Luta laqad kana yawi ila ruknin shadid, na Allah mhurumie Lut, alikuwa yuko na familia yenye kumsupport kwenye dawa yake, kwa sababu Lut ametamani wale watu walikuwa wanaendea wanaume wenzao kinyume na maumbile. Lut akasema kwa sababu sina familia, Mtume akampiga support, ulikuwa nayo, Allah yuko pamoja nawe. Walau labithtu fi sijni ma labitha Yusuf la ajabtu da'i, na ningelikuwa jela kama jinsi Yusuf alivyokuwa jela, mimi ningekubali kutoka. Nakumbuka ile wakati Yusuf alitumiwa kijumbe atoke jela, akakataa kutoka, akasema akakataa kutoka kwa sababu alifanya kosa, alimwambia yule mtu mmoja bwana, udhkurni inda rabbik, nitaje kwa Mola wako. Allah akamlaumu, umeniomba mimi nikuingize jela, rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, umeniomba mimi nikuingize jela, aje unamuomba atakayekutoa jela mwingine? Allah akamkasirikia.
Akabakia hapo jela. Ndio maana ule mtu alipoendaga kwa Yusuf kumwambia toka jela, mfalme amemtuma, akakataa kutoka. Mtume anajishusha anasema mimi ningetoka, singekubali subira ya Yusuf. Kwa ni kujishusha kwa Mtume swalla sallam. Sasa swali linakuja, hivi Ibrahimu nabii amekuwa na shaka? Na akiwa yuko na shaka, maana yake sasa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye ana shaka zaidi kuliko Ibrahimu. Hapo ndipo panastahili kupaikalia vizuri, watu wapaelewe. Kana kwamba mtume anasema hivi sallallahu alaihi wasallam, Ibrahimu hakuwa na shaka. Sawa? Ibrahim hakuwa na shaka. Ndio kisema Imam Qurtubi anasema fama'nahu annahu law kana shakkan lakunna nahnu ahaqqu bihi wa nahnu la nashukku fa Ibrahim alayhi salam ahra alla yashukka. Mtume anasema sisi ndio tuna haki ya kuwa na shaka kuliko Ibrahim. Je, mtume alikuwa na shaka? Swali hiyo. Shaka gani? Nahnu mtume ajiweka yeye na wewe, uko na shaka kama Allah hawezi kufufua. Una shaka nini sasa? Ya vitu gani viseme? Shaka yako ni ipi? Ibrahim sio hiyo. Sio vitendo kukubaliwa. Naam, vitendo kukubaliwa hiyo ni shaka na vitu sio tuwe nayo. Lakini masala pia yapo, arini kaifa tuhi maut, nionyeshe jinsi utakavyofufua. Je, Ibrahimu alikuwa na shaka kwamba Allah hawezi kufufua? Hii aya uinji wake inaonyesha hivyo, na mpaka hata baadhi ya ulama wachache wanasema kwamba Ibrahimu alikuwa na shaka. Ndio huyu Ata ibn Abi Rabaha ni katika masalafu salih, ni kosa lake, anasema dakhala qalba Ibrahim ba'du ma yadkhulu quluba an-nas. Ndio anasema eti Ibrahim ameingiliwa na shaka kwenye nafsi yake kama jinsi watu wengine waingiliana. Kama jinsi mwanadamu ni mwanadamu, wakati anaingiliwa na shaka, na Ibrahim ni hivyo. Ni kauli hapa, lakini kauli wengi katika ulama wanaikataa. Kwa nini? Wanasema Mtume amesema nahnu ahaqu bishak, sisi tuna haki ya kushakia kuliko Ibrahim. Na Mtume hakushakia wala sisi tushakia kama Allah afufua. Vipi tutashakia kama Allah atafufua? Na ndio ateremsha aya anasema awala yadhkuru al-insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yakun shay'an fa wa rabbika lanahshurannahum. Mwanadamu hivi akumbuke tulimuumba alikuwa si kitu, wallahi tutamfufua baada ya kiambo cha Allah. Kwa mtu ana shaka? Hakuna. Sasa mtume hakuwa na shaka, kwa hiyo anasema mimi niko na haki ya kushakia kuliko Ibrahim, na mimi sikushakia, maana yake Ibrahim kushakia. Kama mimi ni mdogo kuliko Ibrahim, hiyo ni kujishusha kwa Mtume swalla sallam. Mimi ni mdogo kiimani kuliko Ibrahim na sina shaka, basi Ibrahim ni aula, sina shaka. Mimi na wewe hapa tushaki kufufuliwa, sio hivyo? Tunamfikiria Ibrahim imani hata nusu. Ikiwa sisi tushaki, Ibrahim ndio atashakia. Na ndio maana baadhi ya ulama kwamba Ibrahim alichokimuomba alifanya hichi kitu hapa, hii dua, eti ilikuwa Allah alimwahidi kwamba atampa khulla. Khulla atamfanya rafiki wa karibu kuliko kila mtu wakati wake na wa kabla yake. Sasa Ibrahimu ndipo akataka kumwomba Allah kitu kikubwa sana chenye mtu hajawahi kuomba, aone kwamba ameichukua ile nafasi ya kwanza kwa Allah. Na Mungu anaandika. Yaani Allah alimwambia Ibrahim, nitakufanya wewe utakuwa mtu wa karibu yangu kuliko watu wote shagaumba. Taban mtume alikuwa hajaumbwa. Mtume muache, Muhammad muache ndio wa kwanza. Lakini baada ya mtume ni nani? Ibrahim. Fa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyina wa minka wa min Nuh wa Ibrahima wa Musa wa Isa. Kwa mtume wa kwanza kwa ubora ni Muhammad, wa pili Ibrahim.
Sasa wa kwanza hajazaliwa, ndio Allah kawaidi Ibrahim utakuwa wa kwanza. Watakhadha Allahu Ibrahima khalila. Sasa Ibrahimu alipotaka akatafuta sasa ushahidi. Ndio sisi wanadamu tumeumbwa hivyo. Mimi nataka nipate ushahidi kama nishakuwa wa kwanza. Sasa acha nitafute dua ambayo hakuna mtu shagawahi kuiomba. Allah akinikubalia nitakuwa ni kwa kwanza. Kama vile vile Zakaria alipomuomba Allah ampe mtoto ashakuwa mtu mkubwa. Alimuomba Allah, Rabbi ja'alni aya, juzu la leo nionyeshe. Wanadamu si tuko hivyo, tunataka kitu ka kututuliza nafsi. Ndio Allah akamwambia hautaweza kuzungumza siku tatu, utazungumza lakini ulimi unakataa. Na Ibrahim inasemekana kwamba sasa Allah ashalifanya ule ukhalili aishaunipa au bado, acha nimuombe kitu kizito, ndio akamuomba hilo. Allah alipomtimizia akasema aha, kumbe nishakuwa khalili. Sababu kitu hakuna mtu mwenye shaka kumuomba Allah, kwa sababu unajua katika kukubaliwa dua zako ni dalili ya Allah kukupenda. Ya kwamba dua yako inakubaliwa, dua yako inakubaliwa, basi Allah anakupenda. Jaribu ili uchukue mwezi mmoja ujitahidi unamaliza juzu kama hujawahi kumaliza au unasikiliza. Asha mwezi ukiisha, omba dua yako tunaona kubaliwa. Utaona kumbe Allah amenipenda. Hapa maisha ya duniani, ikiwa kwamba kuna mtu wako kila ukimuomba kitu anakufanyia, maana yake anakupenda. Na ndio cha Ibrahim alitaka kwa Allah tabaraka wa taala. Wallahu a'lam. Naam. Sio shaka ya pili. Sio shaka. Imeshafikia lini ndio anataka yeye sasa. Siku gani? Anaamini kauli ya Allah, lakini siku gani? Ni mfano kama hivyo ya bana, mwisho wa mwezi tutakutumia kwenye akaunti yako pesa. Safi. Niamini. Sikia ya kama uko mwaminifu, mwisho wa mwezi tutakutumia hela kwenye akaunti yako. Ndio hapo nataka kufika. Ndio nataka kufika. Haujui tarehe 24 ni 25, 27, sitachungulia. Hasa ukiwa shida nazo. Yeye na hivi sasa nina shida ya pesa. Washazituma, utaingia utachungulia. Kuchungulia sio kasema kama uamini kama atakutumia. Zimeshaingia ili nifanye mahitaji yangu na Ibrahim. Je, nishakuwa khalili ili sasa nianze sasa kufanya mambo yangu, nianze sasa kupambana au bado? Au Allah angalia nizeeke? Ndio cha Ibrahim alitaka hicho. Sio tu kama hajaamini. Ni kwa sababu hajajua ni lini. Naam. Wallahu a'lam. Allah jazakallah. Tunamaliza kwenye Zoom.
Naam, inshallah Sheikh.
Naam, naam. Asante bwana. Assalamu alaykum.
Barakallahu fik. Wa alaykum salam.
Wa iyyakum. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.